The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again as I promised you, leo nitakuwa na mkali BEKA FLAVOUR kwenye show la Kibabe The Playlist, anakuja kuintroduce ngoma yake mpya Kibenteni na mastori kibao, you already know. E bana, Flavour inakuwaje?
Kama kawa ni aje?
Poa mzuka?
Gudi.
Uko fresh kabisa?
Niko gudi sana mzee baba.
Karibu sana mzee.
Bwana nashukuru sana, nashukuru tena.
Tuko kwenye mwezi wa makopa kopa though. Valentine ilikuwaje?
Ilikuwa gudi lakini ilinikutia nje ya daa. Yani nilikuwa chaka kwenye mambo yetu. Si unajua tena show?
Wapi huko?
Tulikuwa Lindi.
Lindi.
Yeah.
Ulienda na bebe nini?
Hapana. Ah, ukienda na bebe kazini tena si vita hiyo? Ah, inakuwa vita.
Sasa Lindi uliamsha na nani?
Hamna, nimeamsha show nimeenda kulala. Yeah.
Bebe alikutumia ujumbe gani?
Kanitumia barua ndefu sana yani, lakini kimoja alichonitumia kanitumia ua.
Jeusi.
Hapana, jeusi tena si vita hiyo. Kanitumia ua zuri la Valentine. Kaniandikia maneno mazuri na mimi mwenyewe nimemwandikia mazuri kwenye simu. Kwa hiyo sikukuu yetu ya Valentine Day tulishare kwenye simu kwa sababu tulikuwa mbali.
Simu ndio iliwaunganisha.
Yeah.
Kwa nini umesema huwa jeusi ni vita?
Ah, vita sawa, ua jeusi tena kuna maelewano hapo? Ah.
Hapo hamna maelewano hapo.
Hamna hapo, ua jeusi tena likikuta lo vita hiyo ile balaa.
Hivi ukilipata huwa jeusi itakuwaje?
Inategemea nimelipata katika mtiririko gani. Kuna muda mwingine unapata ua jeusi lakini umelitafuta mwenyewe kwa makusudi. Na kuna muda mwingine unapata yani bahati mbaya, yani kwa hiyo linaumaga sana lile.
Lile bahati mbaya.
Lile, lakini lingine umelitafuta mwenyewe makusudi linakuwa liumi, lakini lile ambalo limetokea tu ghafla linauma kinoma.
Wewe lishakukuta?
Halijawahi kunikuta afu naomba lisinikute.
Uko
Bora mimi nimpe mtu wa jeusi.
umeshawapa wangapi?
Ah, sijawahi kumpa mtu.
Umeshapewa mangapi wewe?
Sijawahi kupewa na sijawahi kumpa mtu. Afu naogopa kupewa na naogopa kumpa mtu pia kwa sababu naona maumivu yangu ndo yatakuwa maumivu yake kama ikitokea situation hii. Yeah.
Yaani uko makini sana mzee.
Ah, niko makini sana.
Hatari sana. Umeshafikiria kutengenezea ngoma?
Nini kutengeneza ngoma wa jeusi hapo?
Si umesema vita? Si ni content yo? Si ni wimbo huo?
Ngoma zinatokaga tu, zinatokaga tu muda wote na saa yote zinatokeaga tu, yani huwezi kujua muda wote, inaweza katokea ngoma hapo pia.
Yes, BEKA FLAVOUR, last time ulikuja hapa kwenye The Playlist, ulikuwa na ngoma yako na time hiyo kulikuwa kuna ngoma ambayo ulitoa na Mr Blue ile ulivyokuja hapa mara ya mwisho, na ahadi yako ilikuwa ni kwamba kabla ngoma mpya haijatoka utatoa video ya ngoma ambayo umefanya na Mr Blue na utatoa project hiyo mpya.
Yeah. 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 Yeah.
Sisi tuna keep the record, hatusahau.
Yeah.
Lakini imekuja tofauti, umekuja na project mpya wakati bado na lile deni, na uliahidi hapa kwenye The Playlist.
Yeah.
Ulikuwa mawapi na kwa nini imekuwa hivyo na kwa nini hauja keep the promise ambayo wewe ulikuwa umeahidi?
Ni kweli niliahidi kwamba nitatoa video ya Tuesare ambayo nilifanya na Mr Blue Biz, lakini video ipo tayari. Tatizo kuachia ndio ilikuwa tatizo, yani kuna mambo yameingiliana kidogo, nikaona nisiachie kwanza nyimbo, niachie mpya. Lakini nitajua naongea vipi na mashabiki zangu ambao niliwaahidi nitatoa video. Tena sijaahidi moja, niliahidi video mbili.
Yeah, ulisema ni video mbili, itatoka project mpya na ile.
Ambayo ya ni ile ambayo hapana, kabla ya mpya. Nilisema nitatoa Tuesare ambayo nimefanya na Blue na nyingine naona Kiza. Kuna ngoma niliachia mbili kwa pamoja.
Mbili kwa pamoja. Yes, yeah.
Lakini video zote zipo tayari na video nzuri sana, lakini kuna vitu tu viliingiliana, ndio maana nikaona niachie kwanza Kibenteni kulingana na wakati huu. Vibenteni wamejaa hapa town. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza niwape mzigo, tujaribu kuwapunguza vibenteni, alafu hiyo mizigo mingine inakuja.
Kama nani Benten hapa town?
Ah, wapo wengi mzee baba kuwataja no.
Young Dee ni Kibenteni, eh?
Young Dee.
Si ana ngoma ile Kibenteni. Umepita mule mule.
Mimi sijapita mule mule. Mimi nimepita sehemu nyingine.
Lakini umempitia Young Dee.
Nyimbo nasikia inaitwa Kibenteni, lakini mimi naijua kwa jina, kuna jina ilikuwa ambayo ndio limeimbwa sana kwenye nyimbo ile. Lakini watu wana nani we? Kingasti, naijua kama Kingasti.
Haitwi Kingasi, inaitwa Kibenteni.
Kibenteni. Basi sawa, lakini ya basi najua, lakini hata ile nyimbo pia yeye kapita mule, kajaribu kuchapua chapua za kina nani, wakina Mr Nice, wakina wengine wa nani yule blaza, yule bro yule alikuwaga zamani mwati nani yule Dudubaya.
Kingasi ni wimbo wa Mr Nice. Kleptomaniacs, Hard Mad, Dudubaya, yes. Wengi kuna samples nyingi humo ndani.
Watu wengi kachapua, lakini mimi sijachapua sehemu, mimi ni jina tu. Mimi nimejaribu kuongea kila kitu kipya kabisa cha kwangu mwenyewe.
Umeshakuwa Kibenteni, sio? Ndio maana unakataa sasa hivi.
Sijawahi kuwa kibenteni. Sijawahi kuwa kibenteni. Yaani unajua nimejaribu kuongelea na kujiweka na mimi ndani ili watu wafikie mapema ujumbe, kwa sababu kumbe mwana hadi yeye alishawahi kukutwa na hiki kitu. Basi kweli sio kizuri, kinaumiza.
Mwana eh?
Ya, watu, yani watu wanaosikiliza muziki. Kwa sababu tunafanyaga muziki kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii.
Huyo mwana nani huyo?
Wajifunze. Ah, nazungumzia tu wana, sio mwana.
Umemtaja mwana hapa.
Nasema wana wanatakiwa wajifunze.
Di nini?
Watu wanapita nazo sana hizo.
Watu wanapita nazo sana hiyo.
Watu wananunuliwa hadi nguo ya ndani umesema.
Wapo wengi.
Kwa umeshanunuliwa sana nguo za ndani.
Mimi sijawahi kununuliwa mzee baba. Sijawahi, afu sitaki, yani sijai ikatokea siku nanunuliwa. Nikinunuliwa juu hapo ndo nimefikia mwisho kabisa tena, sijiwezi.
Ndo basi tena.
Yeah.
Sawa, mlikuwa mnaishi pamoja wewe, Enoch Bella pamoja na MBOSSO, maeneo ya Tabata, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Lakini siku chache kabla ya MBOSSO kutambulishwa WCB, nadhani ni siku chache kabla ya utambulisho wake, alijikataa mshikaji kama aliingia Mbagala hivi ya.
Yeah. Mm. Mm.
Baada ya huo ASLAY alikuwa akishajikataa muda mrefu sana na nini.
Yeah.
Na wewe katika utambulisho wake haukuonekana kwenye utambulisho wa MBOSSO. Ni kwa sababu aliondoka au labda kwa sababu hakukuaga alivyojikataa kurudi Mbagala akaondoka, nyie msiishi pamoja, ndio maana naye hakuonekana kwenye utambulisho wake?
Yeah. Mm. Amna, afu hajajikataa, hajaondoka bila kuaga. Kwa sababu sehemu ambayo tunakaa si mwanzoni kabisa tulikuwa tunakaa baada ya kutoka Temeke, tulikuwa tunakaa kule Tabata Mawenzi. Tabata nani Ukimanga mwisho. Ndio tulikuwa tunakaa wote wanne, lakini baada ya pale kuisha, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa nyumba kupanga. Baada ya kuisha kodi pale, na kabla hajaisha kodi ya ASLAY alisema mimi bwana inabidi nijipunguze kwa sababu na familia hatuwezi kuishi nyumba moja mimi na mke wangu na mtoto, kuna mambo yanaweza katokea. Unajua wanawake tena tunakaa na wanaume wengi, inaweza katokea tatizo lolote.
Kuna mambo tayari yalikuwa yameshatokea.
Yanaweza katokea, hayo mengine hajatokea mimi siyajui.
Aya, endelea, endelea, utakuja tu.
Kwa hiyo ikabidi aondoke, tukamwambia fresh, akapata nyumba, kaenda akakaa. Kwa baadaye pale kuvoesha kodi ikabidi tujipunguze sana, sisi tutafute sehemu nyingine kwa sababu ile nyumba ilikuwa tunalipia hela nyingi sana.
Kabidi mjipunguze. Mkaondoka ni watatu.
Tukaondoka sisi watatu tukatafuta nyumba nyingine kule kule Tabata Mawenzi. Kwa tukawa tunakaa pale Mawenzi. Tulipokuwa tunakaa pale Mawenzi tunakaa kipindi kwa wao wana hasa kutafuta management. Mimi tayari nishaanza kutoa ngoma zangu. Yaani mimi na ASLAY ndo watu ambao tulikuwa tumetoa ngoma mwanzo kabisa.
Mwanzo kabisa.
Kwa hiyo walikuwa wanatafuta management, uongozi wanatafuta kila siku, lakini tunakutana tunalala sehemu moja, tunakula wote, kila kitu tunafanya wote.
Yeah.
Baadaye sana yule mmoja Malomboso alipata uongozi pale WCB, alipata, akasema kwamba kipindi kapata, lakini hakuniambia kama nama, tukawa tunaishi ishi. Baadaye akaniambia bwana, sio mimi, alituambia wote ambao tunaishi wote, mimi na Enoki, bwana mimi natakiwa, yani Diamond kaniambia inabidi anipangie nyumba karibu na ofisi Sinza. Tukamwambia kitu kizuri sio kibaya. Akasema kwa hiyo mimi inabidi nihame niende Sinza baada ya muda fulani. Nawapa taarifa leo, lakini kama baada ya wiki mbili tatu naweza kama nikamwambia fresh. Kulikuwa tuna mambo madogo madogo tunaweka sawa pale, kwa sababu tulikuwa tunaishi wenyewe, tunajua wenyewe tulikuwa tunaishi. Kwa tukabidi tuweke sawa vile vitu. Baadaye akahama na tulimsindikiza anavyohama pia, tulimpeleka Sinza tukamwacha. Kwa hiyo pale tukabaki mimi na Enoki ndo tunaishi. Alafu ukizungumzia swala la kutoshiriki kwenye utambulisho wake, ilikuwa ni ghafla kwangu. Nadhani sio kwangu, hata kwetu. Kwa sababu kama leo, yani kama leo ndo wanatambulishwa, mimi asubuhi ya leo ndo nimepata taarifa kwamba bwana kutakuwa na utambulisho wa MBOSSO sehemu fulani hivi na hivi na hivi, na kadi nimeipata asubuhi. Alafu hiyo leo maana yake ndo leo, yani mimi na video hiyo asubuhi naambiwa na video kwamba tulishakubali, nilishoot kama jana lakini ilibaki tujamaliza, ilibidi twende baadaye tukamalizia location. Kwa hiyo nikaona sasa kuahirisha video yangu ambayo ipo kwenye mpangilio tumepanga na director tumekubaliana, na kuahirisha hii shughuli ya MBOSSO, kipi bora? Nikimwahirisha director maana tumelipa ma location, tumefanya nini, inabidi ile siku ikipita imepita, na kibenteni hiyo siku ikipita imepita.
Kibenteni au?
Kwa hiyo itabidi tutafute siku nyingine tena na tulipie tena upi. Nikaona sio mbaya. Nawapa taarifa tu kwamba hii hapa mimi nitashindwa kuhudhuria, lakini kuna uongozi wangu utakuja. Sio mbaya. Kwa hiyo mimi nilishindwa kwenda kulingana na taarifa ilinijia wakati mbaya, nilikuwa na kazi. Alienda meneja wangu aliwakilisha, na wenyewe pia niliwasiliana nao, niliwasiliana na MBOSSO mwenyewe na watu wengine ambao wanamsimamia MBOSSO pale. Kwa hiyo wanalijua kwamba mimi sababu ya kutokuhudhuria kwenye ile shughuli. Wanafahamu ilikuwa hivyo.
Ulihisi kuwa disrespected, yani ulihisi kama kudharauliwa kupata taarifa imechelewa au nini kitu gani?
Sijajua, inawezekana kuna wakati ujue mambo mengi sasa hivi, unaona? Mambo mengi inawezekana walipitiwa au labda ndio wenyewe pia wameamua kuifanya vile ghafla. Sijajua ni kwangu au kwa watu wote ndio taarifa zimewafikia vile. Sijapata kujua bado, lakini nahisi ilikuwa wenyewe labda, mimi nahisi ilikuwa ndio hivyo, imekuwa ghafla kwa sababu kama ilikuwa labda waliandaa kwa kipindi kirefu. Sasa sijajua, labda mimi walinisahau ndio maana nimeletea taarifa, sijafahamu. Kwa hiyo na isichukuliwe kwamba nimegoma kwenda kwa sababu yani nimeshindwa kwenda kwa sababu nilikuwa na project zangu.
Kwa sababu kwanza alihama, pili taarifa imekuja ghafla.
Hapana. Kuhama si ndo mtiliko. Mimi mwenyewe kwa sababu saizi nimehama Sky na Enoki. Nimemwacha Enoki, tupo tunakaa wote, mwenyewe nimehama.
Umepepea na wewe.
Kwa hiyo sio tatizo. Huu ni ukuaji kwenye mziki na hata maisha pia, kwa sababu tulivyoanza sisi tulianza madogo janja. Kila siku tunavyozidi kwenda tunakuwa, akili zinatanuka, mziki pia unakuwa. Kwa kila mmoja anajiongeza kwa sasa yake. Kwa hiyo yeye asiyejiongeza Na mimi nimejiongeza, Malomboso kajiongeza, na Enoki pia kajiongeza. Unaona wote saizi tumetoa ngoma, wote wanne. Na zinafanya vizuri. Kwa hiyo ndio ukuaje kwenye muziki.
Watu wanaona kama vile nyewe mnasapotiana kwenye mitandao kinafiki, lakini kama mna tatizo hivi ndani. Wewe unamsupport sana ASLAY na unapost ngoma zake akitoa na yeye anafanya hivyo hivyo, na wengine kina Enoch, kina MBOSSO na nini, lakini watu hawaichukulii serious. Unaona ni kama mnaigiza tu kwenye mitandao, lakini deep down mna matatizo hasa.
No, mimi sidhani kama tuna matatizo. Hata hao ambao wanafikiria sisi tuna matatizo wajue sisi hatuna matatizo. Asa mimi ujue mimi napendaga sana kufanya kitu cha wazi kabisa. Kwa mfano ukiona mimi nampost sana ASLAY basi naye ananipost sana mimi. Ukiona nampost sana Enoki basi naye ananipost. Lakini sisi tunapostiana wote, sijaacha ngoma ya MBOSSO kuiposti. Na MBOSSO hajaacha kuposti mimi cover yangu au ngoma yangu. Kwa hiyo hakuna tatizo, na sisi tunaongea, tunawasiliana kila siku. Yaani mtu akiwa na tatizo ambalo mimi naweza kumsaidia namsaidia, au mimi nikiwa na tatizo naona fulani naweza kumsaidia ananisaidia. Sisi hatuna matatizo.
Oh yeah.
Lakini kama labda kati yetu kuna mtu moyoni mwake ana kitu na mwezie, hilo mimi sijui, lakini mimi sina kitu chochote kwenye moyo wangu na msanii yoyote wa moto. Mimi naona wote ndugu zangu, bado tupo ndugu vile vile kama tulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi tumepishana tu. Tumepishana utendaji wa kazi kwa sababu kila mtu anafanya mambo yake sasa.
Oh yeah.
Yeah.
Ulivyoona utambulisho wake vile mkubwa ule, na ikatoka ile pale kwenye moja kati ya hoteli kubwa na baadaye ikaenda kwenye uwanja wa wazi bure, ma stage na nini na nini.
Yeah.
Wewe umepokeaje ujio wa MBOSSO?
Mimi nimepokea kwa furaha sana.
Ilikushock?
Yaani haiwezi kunitetemesha kwa sababu mimi ninachojuaga, afu mimi naamini kweli muziki wangu, naamini muziki wangu, naamini uwezo wangu, naamini kila kitu. Kwa hiyo sijatetemeka, akijanitia shock yoyote. Kikubwa nimefurahi, nimeona bwana, huu ndo utoaji wa msanii. Ukisikia management au label inamtambulisha msanii ndo hii sasa. Kwa sababu msanii lazima atoke kwa mbwembwe. Kama unajua kumtoa msanii mpaka ngoma ishike, watu wamuelewe sio kitu kidogo. Sisi wengine tunaweza tukasema Mungu ametusaidia, ametusemea ASLAY na mimi ni watu ambao mimi nasemaga kila siku Mwenyezi Mungu ana mkono wake hapa na mashabiki pia, kwa sababu sijafanya kitu kama hicho mimi kwenye muziki wangu. Nimetoa tu ngoma, yani naweza kusema nimetoa sio kiboya tu, yani ile bwana ngoja tuangalie, lakini watu wamepokea na wamesupport, imefika. Kwa hiyo vile alivyotolewa MBOSSO mimi nimefurahi, nimeona ya hizi ndo brand za wasanii zinatakiwa. Na watu wamepokea, wamesupport kitu kizuri. Kwa hiyo tunatakiwa si wa Tanzania na uongozi wao pia tuendelee kusupport awe mkubwa zaidi. Na sisi tusapotiane, tuseme tusapotiane muziki uende mbele. Lakini nimependa vile ambavyo wamemtambulisha.
Ukushtuka?
Ah, wewe sijashtuka. Yaani sijashtuka kama kushtuka nini? Yaani nimependa vile ambavyo wamemtambulisha. Kwamba bwana msanii ndo anatakiwa atambulishwe hivi, hasa akiwa anapelekwa kwenye ulimwengu.
Huoni kama umeongeza mshindani mwingine kwa jinsi ambavyo mashabiki mara nyingi wamekuwa wanaichukulia wewe na ASLAY mmekuwa ni mnaonekana ni washindani hasa kwenye mziki, na katikati hapa ilikuwa wewe ukitoa ngoma ASLAY naye anakuja anadondosha mzigo, ASLAY naye akidondosha mzigo, wewe unakuja unafyatua tena makolabo.
Yeah. Yeah.
Ya, inaonekana nyie mnashindana kama mtaki kupeana nafasi. Sasa hivi ameongezeka MBOSSO, ndo ambaye anaonekana anatoa sana project, ukimtoa Enoch ambaye alitoa tu ngoma moja alafu kama amekaa kimya.
Yeah.
Huoni sasa umeongeza mshindani mwingine, threat mwingine kwenye game yako?
Mimi sidhani kama nimeongeza mshindani. Nachoangalia kwa sababu watu wameanza kutushindanisha zamani. Toka tupo kwenye bendi walikuwa wanatushindanisha, tulivyoacha pia kufanya kama bendi, nimeanza mimi na ASLAY wamenishindanisha. Na sasa kaja MBOSSO, nadhani wanatokea kutushindanisha pia. Lakini mimi na hizo ndo changamoto kwenye muziki, alafu naona haya mashindano ndo mazuri kwa sababu watu wanaposhindanisha ndo muziki unakuwa, kwa sababu unaweza kuyakataa afu mwisho wa siku hayaishi, yanabaki vile vile. Kwa hiyo mimi naona ndo mazuri kwa sababu unakipa changamoto kichwa changu cha kufanya muziki mzuri, na hata unakipa changamoto kichwa cha mtu mwingine kufanya muziki mzuri, ili zikakutane huko kwenye ulimwengu wa muziki, watu ambao wana support muziki wetu wanasikiliza wajue sasa. Lakini mimi sioni kama kuna changamoto au kuna ushindani, kuna nini, sijawahi kufikiria.
Umezungumzia kwamba toka Mko ya Moto, na ni kama vile toka Mko ya Moto at some point watu walikuwa wanaona kama vile Beka haonekani sana, angai sana na nini.
Yeah, ni kitu ndo kilikuwepo hivyo.
Ndio ilikuwa hivyo. Ni kwa nini ilikuwa hivyo?
Yeah.
Kwa nini ilikuwa hauonekani sana, upate nafasi sana?
Well, sababu unajua mimi nilivyo, yani mimi toka nimezaliwa nilivyo tu automatically mimi, yani kwanza nilivyo kwanza na upole. Nipo na upole wangu fulani. Kwa hiyo upole wangu ulikuwa hapana, kwa yani hapana, sio upole, yani sio upole labda kwenye nini.
Kwa ukimwona ASLAY mkali wewe mwenyewe unaloa. Ukimwona MBOSSO hatari unatulia. Akija Enoch na Libezi lile ndio unachanganyikiwa kabisa.
Yani kuna wakati mtu anaweza akachukulia upole wangu, kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa gani, hata nikionekana hivi kwa watu, yani na ule upole mpaka mtu anaona huyu vipi, sichangamki, sifanyi nini. Kwa hiyo inawezekana kabisa kingine watu walichokuwa wanasema sionekani. Alafu tunaimba wengi, nyimbo moja tunaimba watu wanne. Mimi naweza kaimba kipande kidogo, ile kidogo kidogo. Kwa hiyo kila mtu anampenda mtu wake kwa staili yake, kwa uimbaji wake, kwa kila kitu chake. Umeona? Kwa hiyo mimi kuonekana kuto kuonekana kwenye ya moto kipindi kile kwa sana nilikuwa hata silishangai. Nilishasemaga kwamba nilichokuwa naangalia mimi Tunafanya show tunapata hela, alafu kila mmoja anapata kile kile kile, yani ninachopata mimi ndo napata yule na huyu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia hiyo. Sikuwa naangalia sana, alafu sikuwa na focus sana watu waniangalie, wanijue, wanione mimi najua sana kuimba, wanifanyia nini, nilikuwa siangalii hivyo. Kwa sababu kama ningekuwa naangalia hivyo au tungekuwa tunaangalia hivyo, basi bendi ingekufa mara siku ya kwanza tu tunatoa ngoma imeshika.
Mm. Mm.
Unakuta kama bendi zinakuwa na matatizo sana.
Mm.
Nikitoa muziki wa bendi utakuta kuna watu wanampenda mtu mmoja tu.
Na nyie ilikuwa inawakuta hiyo.
Imetukuta sana yani mpaka mwisho, lakini sio wenyewe tulikuwa tunajua kwamba yani mtu alikuwa kwenye si bendi yetu alikuwa anapendwa Enoki peke yake.
Mm.
Yani hata kwenye show, ukienda kwenye show Enoki akiingia ndo unakuta watu wote wamesimama. Yani akiingia, lakini sio wengine walikuwa, lakini mimi nilikuwa sija.
Mlikuwa mnanywea.
Yani ilikuwa hivyo yani kwenye show si lazima tunywe tu akiingia Enoki kuimba na sauti yake.
Mm.
Lakini tulikuwa tunajua tunafanya kazi muziki kinaingia hiki, kwa sababu akienda kuimba Enoki peke yake bila sisi watu hawaingii kwenye show. Na nikienda kuimba mimi bila Enoki Malomboso na nani watu waingii. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunajua tunategemeana, lakini ule unakuwa unafiki tu wa mashabiki wakati mwingine. Unakaa sehemu unakuta yani umeingia watu wanne kuimba, lakini akiingia nyinyi wengine wote mnaimba watu wamekaa tu. Akitokea mmoja ndo watu wote yeah. Kwa hiyo vitu tulikuwa tunajua kwamba muziki ndo ulivyo, hususan kama mnafanya kazi kama bendi.
Mm.
Kwa hiyo tunajua. Na wenyewe pia walikuwa wanaomba tunataka tuwasikie mmoja mmoja. Limetokea lile swala walikuwa wanaliomba, sana sana wameshatusikia mmoja mmoja kila mtu, na kila mtu anajua uwezo wa mtu na wana support. Mimi napenda tu kila siku yani.
Oh yeah. Ilikutia hasira kiasi gani? Ilikushape vipi?
Kwenye nini?
Kwenye hiyo kuonekana kama wewe haupati hiyo nafasi sana na nini na vile Enoch anavyokuja kama mnanywa, ilikutia hasira kiasi gani?
Haijawahi kunitia hasira kwa sababu sasa kama upande wa Enoki mimi nilikuwa napenda, afu nilikuwa napenda vile Enoki anavyofanya. Ilikuwa inafanya bendi yetu ipendwe sana.
Mm.
Sio Enoki tu, hata Chiba. Sababu Chiba naye alikuwa miongoni mwa kwenye bendi yetu.
Mm.
Lakini yeye naye alikuwa ana chachu kwenye ile bendi. Akiingia Chiba unakuta watu. Kwa mimi nilikuwa napenda vile, nilikuwa napenda kuona kwamba muziki wetu unapendwa, lakini kwa kutegemeana sisi wenyewe wasanii tulikuwa kwenye bendi.
Wanachanganyikiwa. Oh yeah.
Yeah.
Kuna ngoma ambazo Yamoto Band mlikuwa mnazifanya mkiwa nje ya nchi na mlikuwa mnashiriki nadhani na wasanii wengine huko, na ni material ambazo bado ziko ndani hazijatoka mpaka leo.
Yeah.
Huwa mnaongea kuhusiana na hiyo mipango na iko vipi now that kila mtu anafanya solo?
Yeah.
Ina maana hizo ngoma ndo zimekufa kabisa, zitakuja kutoka au mipango ikoje?
Bado sijawahi kufikiria, lakini nakumbuka mara mwisho nilikuwa na ASLAY.
Mm.
Tulikaa tulikumbuka, na ASLAY ndo alikumbusha akasema, bwana, alinisikitisha ngoma moja tulifanyaga wapi, tulifanya sijui ni Ujerumani sio Finland. Akasikilizisha akasema unasikiaje? Nikamwambia bwana, bonge la ngoma. Ni ngoma kweli kali sana nzuri. Hivi unaonaje hii ngoma siku moja hata tuitoe tu? Nikamwambia sijajua, nataka tukubaliane wote sisi ambao tumeimba.
Mm.
Na sio hiyo ngoma, zipo nyingi ambazo tulifanya hata hapa Tanzania zipo. Lakini sasa sasa ya moto haifanyi tena kama bendi vile, haifanyi tena muziki. Sasa ukiitoa ngoma bila kuelewana sisi wenyewe inakuwa tatizo. Kwa hiyo ziache zikae tu mpaka siku labda tutapokubaliana sisi na uongozi. Maana hata tukitoa ngoma ya moto kama ikiingiza kipato, maana uongozi pia utahitaji.
Mm.
Kwa sababu ni ngoma ambayo inamuhusu, tulifanya kipindi tupo ya moto.
Yes, sasa mimi swali langu ndio lilikuwa ni kwamba mmeamua na nyie kuridhika kuziacha tu ndani wakati ni moja kati ya project kubwa zilizowahi kufanyika na hamjaziongelea, ndio issue yangu hiyo. Wewe umeniambia umeongea tu na ASLAY.
Ikifika siku yani ASLAY tulikuwa tunalijadili, lakini bado halijakuwa official.
Mm. Mm.
Tukiona sasa kunafaa tutoe ngoma zetu au tutoe, tutapeana taarifa wote wasanii wa ya moto, bwana tutoeni ngoma moja hivi. Lakini ikifika wakati yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa, sitaki kumzungumzia MBOSSO katika hii hapa. Nataka nikuzungumzie wewe pamoja na ASLAY. Nyie ni watu ambao ndo mnaonekana mna supportiana sana. Sababu ni moja tu ambayo iko wazi, ni kwa sababu nyie ndo mlianza. Haimaanishi kwamba wengine mliopunguza. Lakini kwa kuanza kwenu huko iliwahi kutokea moment mkawahi kufanya moja kati ya vitu hivi vyote viwili.
Yeah.
Moja, kusikilizishana ngoma kabla zijatoka kwenda kwenye media. Pili, kusaidiana maandishi kwenye ngoma zenu. Iliwahi kutokea hiyo moment?
Kimoja kimetokea.
Kipi?
Hatujawahi kusaidiana kuandika ngoma zote ambazo ASLAY kashazitoa au mimi nishazitoa, na hata ambazo hajazitoa na mimi ambazo sijazitoa, hatujawahi kushirikiana kwenye uandishi.
Mm.
Lakini kusikilizishana, tushawahi kusikilizishana.
Mmeminyana kabisa eh.
Sio ngoma za ASLAY.
Mhm.
Ngoma za Malomboso unazoona zote zimetoka, mimi nazijua kabla hazijatoka.
Hizi zote hizi.
Zote zilizotoka.
Lakini kwenye utambulisho wake hujaenda.
Sishaongea mzee, kulikuwa na matatizo.
Sawa twende.
Na ngoma za ASLAY unavyozijua nyingi, nyingi ambazo nilikuwa nazijua.
Mm. Na hata zingine bado hazijatoka, wewe unazijua.
Kuna kama mbili nazijua hazijatoka. Na yeye anazijua ngoma zangu karibuni hata 4 hivi, sio 4 ambazo mimi sijazitoa.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani hata Malomboso pia anazijua ngoma zangu kama 2 au 3 hazijatoka.
Mm.
Na hata Enoki pia.
Ni nani sasa ambaye ana kesi ya kumuibia mwenzake wimbo kwenye kusikilizishana huko? Nani ambaye aliwahi kumsikilizisha mwenzake wimbo afu akaja akamsha nao?
Mimi sijawahi kuibiwa nyimbo.
Mm.
Inawezekana labda tushaibiana lakini hazijatoka bado.
Mm.
Labda siku ikifika utasikia mtu katoa ngoma afu nasi mbona yangu ile.
Kwenye kusikilizishana huko.
Lakini mimi bado sijasikia mtu kaimba nyimbo yangu.
Na mimi sijaimba nyimbo ya mtu na siwezi kufanya hivyo. Siwezi siku nikachukua idea, hata idea tu ya mtu. Labda nilisikiza na siwezi kufanya hivyo.
Oh yeah. Sasa hivi umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye upo kwenye rotation ya radio, unazunguruka kutokana na kazi zako, lakini zaidi pia hata collabs ambazo unafanya na wasanii.
Yeah.
Umefanya chorus ya Chemical ya Asali, moja kati ya chorus ya kizazi sana.
Yeah.
Umefanya Bonge la Nyau, Unajiona Mbali, moja kati ya ngoma pia ya kizazi sana.
Yeah.
Kufanya chorus, unataka kuongeza mashabiki wengi zaidi kupitia hao watu na wanakugusa wenyewe, au ni wewe ndio ambaye unapata hiyo vibe, unaomba hizo nafasi na wanakulipa?
Sijawahi kulipwa kwenye chorus yote na hata 100, na sio chorus hizo mbili ambazo zimetoka.
Hata 100. Hizo ndo ziko vizuri sana sasa hivi.
Hizo ndo ziko vizuri zaidi, lakini kuna zingine za watu ambao wachanga hawajawahi kusikikaga, nilishafanyia na zenyewe za kizazi, sema ndo wameshindwa kuzipush ngoma zao, na zipo chorus za watu wengine wakubwa zaidi hawajatoa bado nyimbo zao, zipo nishafanya, lakini sio kwamba mimi ndo niliomba, wenyewe wameona tu kwamba bwana, kwa mfano kama hizi zilizotoka mbili, nadhani labda sijui, yani inawezekana kila mtu anasikiliza kitu cha mtu fulani anaona yule anaweza kafaa hapa kulingana na kile nilichokisikia. Lakini wote wananitafuta. Chemical kanitafuta kwa sababu Chemical anafanya kwa Maximizer toka kaanza muziki wake, na mimi nafanya na Maximizer mara nyingi sana. Kwa hiyo tulikutana studio tu, alivyonikuta tu Chemical akasema da, afadhali nimekuona Katuti, kwa sababu ananijua Katuti, babangu mimi anaitwa kweli.
Kanani? Ah, sawa, katumia jina lile lenyewe.
Akaniambia bwana, bora nimekuona. Kuna ngoma yangu hapa, hebu fanya ufanye kitu. Mimi namjua Chemical ni msanii mzuri mkubwa. Nikafanya, nikasikiza ngoma nzuri, nikafanya tena, nilifanya chorus ya kwanza. Nikaondoka nyumbani nikafikiria, nilivyorudi tena studio nikasikiliza. Nikamwambia pana, na mwenyewe ndio alikuwa anaipenda ile chorus ya mwanzo, umwambie kitu.
Yeah.
Nikafika nikamwambia hii chorus sio hii. Hebu acha nibadilishe. Tumebishana sana, hata meneja pia alikuwepo. Tulikuwa tunabishana, mimi nabadilisha hii hapa, haiwezi kuwa, haiwezi kwenda. Kweli nikakaa nikabadilisha, nikafanya ile, na katoa ngoma imeenda. Umeona? Na ya Bonge la Nyau pia hivyo hivyo. Alikuja aliniletea data pale kwa Maximizer, kwa sababu kila mtu anataka kufanya, mara nyingi mimi naombaga data nilete pale ambako ndo karibu na nyumbani na ndo ofisi yangu.
Oh yeah.
Lakini wengine ikishindikana pale, basi naenda kufanya huko ambako amefanya. Na ndo zingine nyingi ambazo zipo zitakuja kutoka baadaye za wasanii wakubwa sana wa hapa pa Bongo.
Oh yeah.
Nimefanya kwao kwenye mastudio hivyo na hivyo na hivyo, lakini sijawahi kulipwa hata collab moja, na sihitaji kwanza kulipwa collab. Na sijawahi kuomba hata collab moja. Na hata mwingine anayetaka kufanya nyimbo na mimi, mimi na vigezo vyangu tu, kwa sababu mtu kama kaona nafaa kufanya kwenye nyimbo yake, nataka nisikilize nyimbo hiyo ya mtu yoyote yule, hata mkubwa mdogo. Nikiona nzuri ikitoka, manake hata mimi watu wataniangalia mule kupitia ile nyimbo, nafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Ukisikia jina la Alikiba, kitu gani ambacho unakuwa nacho kichwani? Unakuwa na picha gani?
Nakuwa na picha ya msanii mzuri ambaye yani msanii mzuri ambaye anafanya muziki mzuri, unaishi, unadumu, na amekuwa hata katika watu ambao nilikuwa nawaangalia sana, na mpaka kesho bado namwangalia. Nilikuwa napenda vile anavyoimba vile. Napenda, kwa hiyo ukinitajia naona msanii mzuri.
Oh yeah. Sasa Alikiba alikuja hapa kwenye The Playlist na alichagua ngoma yako ya Libebe, na ni moja kati ya ngoma ambazo yeye anazielewa, anazikubali.
Yeah.
Kwenye ngoma 5 anazikubali. Ngoma yako aliiweka kwenye list ya ngoma 5 anazikubali.
Yeah.
Ukiona mtu kama Alikiba ameibonyeza ngoma yako kwenye list ya ngoma 5 anazikubali, it's not a joke, kuna ngoma nyingi sana, lakini amekupa nafasi wewe.
Yeah.
Kitu kama hiyo wewe inakufanya unajisikiaje, una feel aje?
Kitu kama hiyo kwangu ni kikubwa sana, kwa sababu ukizungumzia wasanii wa Tanzania wakubwa, au yani wasanii wa Tanzania wakubwa ambao wanapeperusha bendera ya nchi, Alikiba yupo ndani. Kwa hiyo mtu kama yule kuchagua ngoma yangu katika ngoma tano, kwa sababu Bongo tupo wasanii kibao, wakubwa, wadogo na wote wakali wanafanya ngoma nzuri, lakini kaichagua ngoma yangu katika ngoma zake tano anazozikubali. Mimi nimefarijika, nimeona kumbe na mimi nafanya muziki mzuri mpaka msanii mkubwa kama yule ambaye katutangulia anasikiliza ngoma zangu. Kwa sababu unajua wasanii tupo tofauti. Kuna wengine wakubwa lakini hata asikilizi ngoma yako, hana mpango. Kuna mwingine anaweza kaja, yani hata kukuongelea anaona akikuongelea kama anakukuza. Kwa wengine hawataki kupeana support hizo. Labda kuna watu wake ambao anaona nikiongelea safi, lakini nikiongelea yani viko hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye anakuongelea tu hata anachagua ngoma yako, ujue huyo anapenda mafanikio yako, uwe labda ufike kama yeye au upite na wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wataitangaza Tanzania. Kwa hiyo mimi nilivyoiona ile clip, mimi sijaona, afu hata nilipigiwa simu nyingi sana na watu. Eh bwana, nasikiza playlist hapa lakini nasikia Alikiba kaichagua ngoma yako. Nikasema kitu kizuri, nilikuwa niko mbali na radio sijasikiliza. Baadaye nikapata clip zile nikapost post, imenisupport pia na imefanya ngoma yangu iendelee kuwa kubwa zaidi. Kwa mimi nimefarijika, nimejisikia furaha sana.
Oh yeah. Oh yeah, sawa.
Yeah.
We umeshawahi kudate na star yote Bongo?
No, sijawahi kudate na star yoyote Bongo. Yeah.
Yule ambaye stories ziko chini ya maji sasa hivi mnadate naye vipi yule?
Nani?
Eh?
Nani?
Ah, wewe ndo unamjua kimya kimya. Sasa hivi si umesogea, Alikiba anabonyeza ngoma yako nini kwenye utambulisho wendi.
Hamna bwana. Hamna, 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 hamna. Sijasogea kihivyo. Alafu mimi najiona bado, na mimi sijui kama itakuja kufika siku nitajiona nimesogea.
Kizazi sana ya.
Mimi naamini kabisa, yani muziki wangu mimi yani sidhani lini utakuwa umefika hatua kusema hapa nimesogea, afu nitune sasa nimtunie. Yani hiyo kitu sijawahi kufikiria, na naomba Mungu anisimamie, anisaidie, kwa sababu napenda niwe hivi kama nilivyo. Muziki wangu tu ndio uendelee kukua, yani uendelee kukua muziki wangu.
I like that.
Na watu waendelee kunisupport, waendelee kunipenda. Sitaki siku ifike ionekane jamaa siku hizi kabadilika, yuko kama zamani. Wengine wanakuua tena mwana, bwana mwana zamani alikuwa sijui nini, siku hizi hata haji hapa.
Na zamani ulikuwa unatuna eh?
Sijui afanyeje hivyo vitu sina. Afu mimi niko simple kweli, yani kama hivi.
Na umehama siku hizi.
Mimi ama nipo kule kule tu. Sema nimesogea hapa, nimeenda sehemu nyingine.
Kizazi sana. Now let's talk about your video, yeah?
Yeah.
Video yako ya Kibenteni, kuna characters mule ndani kama wanne. Kuna wewe na kuna mchizi mwingine na kuna mtoto mmoja amevaa nguo ya blue na kuna mwingine amevaa nyekundu.
Yeah.
Kitu ambacho sijakielewa ni pale nadhani karibu na mwisho.
Yeah.
Mpo kama nadhani ni hotelini pale, guest something.
Yeah. Yeah.
Wewe uko na mtoto mwingine, jamaa naye yuko na mtoto mwingine. Alafu baadaye mme exchange. Yule mchizi kaja kaamsha na mtoto ambaye ulikuwa umekaa naye wewe, wakapepea sio wakapepea wapi, alafu yule mtoto ambaye alikuwa akakaa na yule mchizi akakufuata wewe, alafu baadaye wakarudi kama vile wametoka kumaliza yao, mpaka tokea kama varangati pale na nini.
Yeah. Yeah.
Hiyo scene ilikuwa unataka i showcase nini, ielezee nini?
Watu nadhani ukiangalia vizuri unajua nini nilichokuwa namaanisha. Yaani pale ni nyumbani kwa yule mchizi. Yule dogo janja ndo nyumbani kwake yeye na yule bi mkubwa. Kwa yule bi mkubwa ndo mwenye nyumba yake na yule dogo janja ndo kibenteni yule bi mkubwa. Kwa hiyo yule ndo anaishi naye. Alafu mimi yule dogo janja mwanangu tu, yani rafiki yangu. Kwa hiyo alinialika siku moja kwao, yani mchana mmoja kwao kwenye lunch. Mimi nikaenda na mpenzi wangu ambaye ndo yule mwingine. Kwa hiyo nilivyoenda tumefika, tumetambulishana, tumekaa pale, tumepiga story, tukaomba maji. Maji. Kwa hiyo maji yule bibi akamtuma yule kibenteni wake akatuchukulie. Kwa hiyo mshikaji ndo kaenda akachukua maji glasi mbili kaja nazo. Amenipa mimi glasi ya kwanza, nimepokea glasi ya pili alipompa yule mwanamke ambaye nimekuja naye mimi mke wangu.
Mchizi akaloa.
Imepokonyoka, yani sio
Aliloa.
ikamdondokea yule mwanamke ndo ilimlowesha. Kwa hiyo hamna sehemu ya kufutia, kwa akamchukua kaingia kule ni jikoni nadhani kaingia, ameenda kwa ajili ya kufuta, kumuonyesha sehemu ya kitambaa afute fute afanyaje, umeona? Kwa hiyo kipindi wanarudi sasa, yule demu wake yeye, yule bi mkubwa wake yeye, yule ambaye ndo anaimiliki kibenteni, ananitaka na mimi. Yaani alikuwa akinishobokea kitambo tu akinichola chola ananitaka. Kwa hiyo alivyoona wale wametoka ndo pale pale kaja. Yaani kashindwa hata kukaza kuona pale kwake, afu inaweza katoka chochote, kashindwa kukaza kaja. Kuja wale kule ndani hawajachelewa sana, wametoka kutoka ndo kamuona sasa yule bi mkubwa sasa anaongea ongea na mimi, yani ananiforce vitu fulani. Kwa hiyo ndo akashangaa kwamba hii mbona unanifanyia hivi? Lakini alikuwa hana la kusema. Mwisho sasa unaona kuongea kwake, yani kuongea kwake yule mke wangu sasa kuona ile picha kamaindi, kaja kunichukua tu mimi mkono ananitoa, tunaondoka tena bila hata kuaga.
Ikabidi mjikatae.
Na yule mchizi akamaindi akawa anamwambia sasa yule bi mkubwa, bwana kweli ndo nafanya hivi, umeshindwa hata kukaza. Yule bi mkubwa umeona tena alivyofanya. Yaani kamnyali, kaambia wewe naye una nini nakukolea kila kitu, kachukua simu kaingia zake ndani. Ya, kwa hiyo pale nilikuwa namaanisha vile. Lakini ukiangalia tu juu juu unaweza kuona kama, lakini ukiangalia kiundani ndo nilikuwa namaanisha hivyo kwamba bi mkubwa alikuwa anataka kufanya kitu pale cha ajabu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Mkononi umevaa pete. Zina siri yoyote hizo?
Hizi hazina siri yote, hizi ni pete tu za kawaida. Pete tu za kawaida zote.
Sio pete za mambo mambo hizo.
Hamna mambo yote hapa pete.
Pigo tukio moja la kizazi sana.
Hamna tukio pete.
Pete hizo nyingi sana. Kwa nini? Kwa nini zimekaa sehemu zote hivyo mbili hivi?
Za kawaida hizi pete za kawaida, si unaona huu mkono si unavaaga pete, huu mkono unavaa saa. Na hata puli moja ukivaa inabidi uvae huku, ukivaa yote unavaa yote.
Ndio zina
Ukivaa puli moja huku kuna wenyewe wanavyozungumza. Wanakuwa kuna maana nyingine. Yeah.
Sasa hizo pete zina maana gani?
Ni pete tu urembo. Urembo kama pete zingine.
Mbili. Sawa. Beka, fanya kama una bless ngoma yako, then kama una chochote pia unataka kushare.
Bwana kikubwa, hii ndo ngoma yangu mpya inaitwa Kibenteni. Sijawasema wana kwamba muone labda nimewasema, labda mwana anatuharibia michongo, kwa sababu nimepata simu mbili tatu, bwana mbona mwanangu unatuharibia. Alafu kuna wengine wasikilizi ngoma kikiwa na watu wao. Kwa mimi sijawasema, sema tu tujiongeze, tujaribu kupunguza, sio mchongo mzuri, kwa sababu nimewatetea hata wanadada, kwa sababu unaona kuna mtu ana mpenzi wake ambaye yuko naye kitambo, lakini maisha yao wanaishi ndo wanaungaunga. Akitokea bi mkubwa na hela, yuko tayari amwache yule mpenzi wake ambaye ndo ametoka kitambo kwa ajili ya pesa za bi mkubwa, anakubali kwa kibenteni kwa sababu atakuwa anatupia, anapendeza, anafanya vitu vyote. Tujiongeze, tufanye kazi tu wenyewe, mbona ziko issue nyingi za kufanya. Kwa hiyo sijawasema, sema tujifundishe, yani Ajili ya kutoa elimu zaidi kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ngoma ndio hapo inaitwa Kibenteni, mpya kabisa.
The Playlist.